Mlo wa kawaida wa mikunde unakuwa unaondoka katika meza zetu pale nyama inapoonekana, unanyanyapaliwa.
Ni Stella Kimambo huyo, afisa lishe kutoka FAO Tanzania, akitoa tathmini ya ulaji wa mazao jamii ya mikunde nchini Tanzania, huku akieleza kuwa katika ulaji ukisuasua, uuzaji wa zao hilo nje ukishamiri, takribani 85% ya mazao hayo yakielekea India.
Watu wengi hula maharagwe, lakini mbaazi, choroko na dengu havipati nafasi katika meza zetu.
Margaret Natai, afisa lishe kutoka Wizara ya Kilimo Tanzania, anaelezea umuhimu wa mazao jamii ya mikunde.
Mikunde iko mingi, sio maharage peke yake, na kwamba inaweza ikapika vyakula mbalimbali. Mazao haya yasibaki nyuma, yajulikane kwamba ni mazao ambayo yana umuhimu mkubwa sana kilishe, lakini yana umuhimu kiuchumi na pia yana umuhimu kimazingira, kwa maana tunajua mikunde inarutubisha udongo.
Ili kushamirisha ulaji wa mazao ya jamii ya mikunde nchini Tanzania, FAO inaunga mkono kupitia mradi wa AgriConnect, mradi unaochagiza sio tu kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao hasa ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania ikiwemo mkoa wa Njombe, bali pia kuhakikisha kuna uhakika wa chakula na lishe. Mashindano ya upishi wa mazao ya mikunde yalifanyika mkoani Njombe na washiriki ni wanufaika wa mafunzo akiwemo Esther Lucas, na nimezungumza naye.
Mimi ni miongoni wa wapishi ambao ni wamamarishe niliyoshiriki kupika chakula, ambapo nimefaulu, nimekuwa mtu wa pili, ambapo nimepewa zawadi ya mtungi wa gesi, vijiko vikubwa vya chakula pamoja na kisu. Vyakula ambavyo nimepangiwa kupika ni wali mweupe kwa choroko ambao ni mchanganyiko, pilau ya maharage, ugali wa maharage kwa jina lingine tunaita usuge, halafu mboga za majani na keki ya kutumia ndizi pamoja na maharage.
Umejisikiaje baada ya kupokea zawadi hizo?
Nimejisikia furaha sana kwa sababu sikutegemea kuwa nitashinda, kwa sababu yalikuwa ni mambo magumu ambayo sijayazoea, na nimefurahi sana kwa sababu nitapata nafasi pia ya kupika chakula kwa urahisi nyumbani kwangu.
Unawaambiaje waandaaji wa mafunzo kwa maana ya shirika la FAO la chakula na kilimo?
Sina budi ya kuwashukuru kwa sababu wamekuja kutupa fundisho ambalo hatujaijua wala kulifahamu kwa mkoa wetu wa Njombe. Ni mara ya kwanza.
Katika soko kuu la nafaka na matunda mkoa wa Njombe, nafaka ziko za kila aina. Jamii ya mikunde, jambo la kushangaza, bado mkoa huu unashikilia nafasi ya pili kitaifa kwa kuwa na watoto wenye udumavu. Sara Mtibike, mfanyabiashara na mkazi wa Njombe, anafunguka kulikoni.
Vyakula tunalima lakini tunashindwa kuwalisha watoto wetu. Kwa mfano vyakula vinavyotakiwa kumlisha mtoto, kwa mfano kuna njegere hizi, maharage, uji wa ulezi, kunde, njugumawe. Lakini hivyo vitu kwa wakati mwingine tunashindwa kupika, eti muda tunashindwa muda wa kuchochea. Ndio maana watoto wetu muda mwingine wanashindwa kupata afya nzuri.
Ili mambo yawe mazuri, Sara anasema turejee asilia.
Wazee wetu wa zamani vyakula kama maboga walikuwa wanajitahidi sana, kande asubuhi pale, kande mzazi amepika usiku, asubuhi watoto anaamka anawalisha kande, maboga, viazi vitamu. Unakuta mtoto afya yake inakuwa nzuri.